Unapofungua lango, Mungu anakwenda kuachilia baraka. Anasema baraka hizi zitakujiria kwenye malango yako na kukupata. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Utakaposikia kwa bidii ukatenda sawasawa na neno hili ninalokuagiza. Neno gani? Esta 3:7. Walipiga kura siku kwa siku, walipiga kura mwezi kwa mwezi. Maana yake walifunga lango kwa Wayahudi siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka mzima. Kwa hapa ninatengeneza waombaji wanaoamka usiku wa manane kabla ya kujacha kwa ajili ya kufungua malango ya siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ndio nao watengeneza kwenye ibada ya leo. Kwa unapotii na kufungua lango, Bwana anasema baraka hizi zitakujia. Watu wengi tunatafuta baraka, baraka hazitutafuti sisi. Kwa nataka nikwambie, Bwana hajakwambia utafute baraka, yeye anasema utakapotii haya ni uliyofundishwa, baraka hizi zitakujia. Bwana anasema baraka hizi zitakujia, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Kwa usipokwenda shambani, Mungu anayebariki watu wa mashamba utamuona. Usipotoka nyumbani ukaenda mjini kwenye uwekezaji, kwenye ujasiriamali, Mungu anayebariki wafanyabiashara na wajasiriamali utamuona. Kwa wale ambao umejisajili kwenye timu ya mama wa nyumbani, pole sana, sina andiko la kutia moyo. Bwana anasema nitabariki chombo chako cha kukandia, manake hata wakanda mandazi na chapati Mungu amewakumbuka. Kwa katika kila kazi ambayo utakwenda kuifanya mwaka 2024, Mungu ataiachilia baraka ikufate. Kama wengine wanafatwa na hasara, wanafatwa na mabaya, wanafatwa na mikosi, wanafatwa na mambo mabaya, wewe hautafatwa na mabaya, bali baraka ya Bwana itakufata, itakujia na kukupata. Hata kama kuna watu hawataki, Mungu amesema iwe imeshakuwa. Hata kama watu wanakataa, wewe jikubali kwa jina la Yesu. Waache wao wakatae, wataona unakura, wao wataambulia kuangalia kwa macho. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Mithali 16:26. Kila nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Maana yake nafsi yake mfanya biashara hujifanyia biashara, nafsi yake mkulima hujifanyia mashamba, nafsi yake mfugaji hujifanyia mazizi, nafsi yake mzalishaji hujifanyia viwanda vya kuzalisha. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Kwa kama wewe ni mfanyakazi, fanya kazi. Kama wewe ni mfanya biashara, kafanye biashara. Kama wewe ni mkulima, kalime. Kama wewe ni mfugaji, kafuge. Kama wewe ni mzalisha mali, kazalishe mali. Sasa leo tuna watu ambao ni wafanyakazi, hawafanyi kazi. Mfanyakazi ambaye hafanyi kazi hawezi kupata matunda toka kwenye kazi yake. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa mfanyakazi wa Labani, maana yake aliajiriwa. Alikaa kwa Labani miaka 20. Mshahara wake miaka 7 ya kwanza ilikuwa ni mahali, akampata binti anaitwa Lea. Miaka 7 ya pili akaoa mke wa pili anaitwa Raheli. Kwa tangu aingie kazini, utamsoma Mwanzo 29, utaendelea naye mpaka Mwanzo 31 mpaka 32 utamsoma Yakobo. Yakobo anaingia kwenye familia, amekuta watu wanachunga. Akapewa kazi ya kwanza ya kuchunga, akapata mahali. Siku ya kuoa akabadilishiwa mke, akapewa mwingine. Akatumikishwa miaka mingine 7, akapata mke wa pili. Akapata watoto wa kumtosha, lakini hana mali. Biblia inasema kila nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi. Yakobo akashtuka mwaka ule wa 20. Akamwendea bosi wake akamwambia, mzee, nimekutumikia, naomba sasa uniruhusu nikaangalie mambo yangu mwenyewe. Labani akamwambia Yakobo, ninakiri waziwazi, tangu ulipoingia kufanya kazi kwangu mifugo yangu imeongezeka. Maana yake mkono wa Yakobo ulibeba ongezeko, ulibeba baraka. Unapofanya kazi kwa mtu, yule mtu akakupa mshahara, kwenye mshahara ukatoa sadaka, kwenye mshahara ukatoa zaka, kwenye mshahara ukatoa malimbuko, kwenye mshahara ukatoa sadaka zako zozote uzionazo. Tunaposimama kuomba, tunasema Baba, uibariki kazi Za mikono za mtu. Huyu mtu akiondoka kanisani anakwenda kwa Labani. Anayebarikiwa ni Labani, sio mleta sadaka. Kwa Yakobo alibarikiwa, baraka zake zikahamia kwa Labani. Labani akabarikiwa, na anamwambia Yakobo, kabla haujaja mifuko yangu ilikuwa michache, sasa imeongezeka. Anamwambia kabla haujaja, kabla haujafika hapa, mifuko yangu ilikuwa ni michache, sasa imeongezeka. Mwanzo 30:27, naomba tusome kwa uelewa zaidi. Labani akamwambia Yakobo, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Labani akamuuliza Yakobo, nikupe nini? Kwa Biblia inatuonyesha waziwazi kwamba baraka za watu wa Mungu nyingi zimehamia kwa watu wengine, kwa sababu watu wa Mungu hawana miradi yao. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Mwaka 2024 hakikisha una mradi wa familia. Labani akamwambia, wakati umefika na mimi niwe na zizi. Biblia inaeleza mahali pale mtumishi wa Mungu Yakobo akaweka zizi. Ukienda Mwanzo 31, Biblia inasema Yakobo alipoweka zizi, Bwana alituma mabeberu wakawapanda wanyama wa Labani, wakamzalia Yakobo wanyama wenye milia milia na madoadoa. Unapoweka mradi wako, Mungu ataangalia mradi wako tokea kule ulikoajiriwa. Bwana ataangalia mradi wako tokea ulikoajiriwa. Kweli wewe ni mkurugenzi, hautakufa ukiwa mkurugenzi. Itakwenda miaka 60 utastaafu. Kama haujaandaa maisha yako ya siku kwa siku, kuwa na shamba, kuwa na mradi, utashindwa cha kufanya, utakufa kabla. Kwa hapa ninachotaka ujifunze ni kuwa na zizi ndani ya zizi. Wakati una nguvu, wakati una kipato, wekeza pembeni. Wewe ni mwalimu, fanya kazi ya ualimu pembeni. Waza kuwa na shule, waza kuwa na chuo, ni mwalimu wewe. Wewe ni daktari, waza kuwa na hospitali. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Mithali 16:26. Usiue ndoto zako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2:15, Bwana alimweka Adam kwenye bustani ya Eden ailime, si astarehe. Inakuwaje leo mshahara unakufanya ustarehe? Bwana amekupa ajira, sio ustarehe, bali uwekeze kwa ajili ya watoto wako. Kesho yako unaiandaa leo. Leo yako imebeba kesho yako. Ukiizika leo, huna kesho. Kwa watu wengi mmezika leo, matokeo yake kesho yenu imekuwa vumbi. Lazima ujue cha kufanya leo kwa ajili ya kesho. Leo yako ukiifanya, leo yako ukiifanyia kazi, leo yako ukiiwekea zizi, leo yako ukiwekea mradi, nataka nikwambie kesho yako itajaa mema toka kwa Bwana. Zaburi 105. Bwana alipookoa wana wa Israeli, Biblia inasema Zaburi 105 mstari wa 37, akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa, mwenye kuwa maskini. Bwana aliwatoa na mali. Watu hawa wanatoka Misri, hawakutoka mikono mitupu. Kwa leo tunapokwenda kuomba, lazima tushughulikie madhabahu zinazobeba mazuio kwenye vyanzo vyetu vya kipato. Wakina Esta waliomba, wakina Mordekai waliomba. Esta 4:1-16 kuondoa zuio. Biblia inasema wakaomba. Baada ya hayo, walipogundua kwamba maisha yao yamekatishwa, wakaingia kwenye maombi, wakaanza kuzivuta siku zao, wakaanza kuzibariki siku zao, wakaanza kuziinua siku zao, wakaanza kuita mali zao, na Mungu akawasikia. Kwenye kitabu chako ukurasa wa 7 nimesema madhabahu ya pili ni madhabahu inayobeba zuio la kiroho iliyowekwa kwenye chanzo cha kipato chako.
Kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 8 anasema, uadhibishwe e Yerusalemu, nafsi yangu isije kafarakana nawe, nisije nikakufanya ukiwa nchi isiyokaliwa na watu. Kwa leo tunakwenda kuomba Mungu atuondolee roho ya ukiwa ndani ya mwaka wetu. Mwaka wetu uwe ni mwaka wa utajirisho. Zaburi 65:11. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Kwa baba mama, Mungu akupe unono. Kaka dada, Mungu akupe unono. Auvisha mwaka wako taji ya wema. Kama kuna taji ya wema na kuna taji ya mabaya. Unapoombea mwaka wako, mwambie Bwana, mwaka wangu usiwe na giza. Kwa tukatae ukiwa ndani ya siku, ndani ya mwezi ile, kila tunapokwenda kuwekeza, kulima, kufuga, mahali pale pawe na matunda, pawe productive. Yako madhara yanaweza kuwekwa kwenye kazi zetu kimadhabahu. Wayahudi hawa waliwekewa madhara ya kuangamia, madhara ya kufa, madhara ya kufishwa, madhara ya kutekwa nyara. Na hapa kuna madhara kimadhabahu dhidi ya utajiri. Anasema mali zao tuziteke nyara. Maana yake wakati wanafanya kazi zao za mikono, kuna watu wameweka chuma ulete wanakula. Yako madhara yanayotokana na zuio la kimadhabahu dhidi ya utajiri, mali kutekwa nyara. Maana yake utajiri wako utazuiwa usipate mpenyo wa kiuchumi kama hautaomba. Sasa watu wengine hawajui hilo. Twende Sefania 1:13. Anasema na uko utajiri wao utakuwa mateka, na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake. Watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Maana yake unawafanyia watu wengine kazi. Watu wanaweza kufanya maisha yetu kuwa ukiwa. Leo tunakataa roho ya ukiwa isiwe kwenye malango yetu, isiwepo Januari wala Februari wala Machi wala Aprili wala Mei. Kataa roho ya ukiwa, mwambie Bwana, kwenye biashara yangu watu wataingia na kununua.